Ya, mimi naitwa Joseph Tadayo Anania, ni mbunge wa jimbo la Mwanga kuanzia mwaka 2020 na kuendelea mbele sana mpaka Mungu atakapoamua vinginevyo. Wilaya hii ya Mwanga ina maeneo makubwa matatu. Kuna maeneo ya milimani ambapo ndio hasa Wapare asilia walipokuwa wanaishi. Alafu kuna tambarare mbili, kuna tambarare ya mashariki ambayo iko nyuma ya mlima huko inayopakana na Kenya ambayo ndio inazalisha zaidi chakula. Alafu kuna tambarare ya magharibi huko mbele ambako ndio makao makuu ya wilaya yalipo mpaka huko Lang'ata, Nyumba ya Mungu na kadhalika. Ni maeneo ambayo kidogo ni makavu ukiacha kata ya Kileo ambayo kidogo ina hali ya unyevu unyevu. Sasa tulipoingia madarakani mwaka 2020, mkakati mkubwa ilikuwa kwamba kwa vile kule milimani ambako watu wengi wanaishi, zao la kahawa limeshuka sana na ardhi sio kubwa sana kwa sababu ya watu kuwa wengi, basi tujaribu kugeuza wilaya yetu ya Mwanga na iwe ya kibiashara zaidi, na ili biashara iweze kuchanganya na ajira ziweze kupatikana, vijana wetu wasianze kuhamia mijini, ni lazima tukuze mji wa Mwanga uwe mji ili watu waweze kufanya biashara. Na barabara za kwenda milimani ni nzuri. Kwa hiyo tukiukuza huu mji wa Mwanga inaweza ikawa rahisi kwa wanamwanga nao wawe kama wenzetu Wachaga, asubuhi wanateremka kutoka mlimani wanafanya biashara, jioni wanarudi kwenda kulala mahali ambapo hakuna malaria wala mbu kule mlimani. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tuliamua kwamba tukamilishe master plan ya mji wa Mwanga ambayo ilikuwa na taasisi mbalimbali ambazo zilikuwa bado hazijajengwa. Tukubaliana tujenge hospitali ya wilaya, kulikuwa na ekari 54 zimetengwa kutoka mwaka 83, hospitali ilikuwa haijajengwa, kwa hiyo tukaamua kuijenga na tumeijenga kwa mafanikio makubwa, inatoa huduma. Tukakubaliana tujenge chuo cha VETA, tumekijenga. Tukakubaliana tujenge jengo la halmashauri, tumejenga. Tukakubaliana tujenge stendi ya kisasa, iko kwenye hatua ya mbali kabisa ya utekelezaji. Na pia tukakubaliana kwamba tujenge barabara ya kimkakati ambayo inapita hapa katikati ya mji wa Mwanga ambayo tunaita CD Msuya Bypass. Tunaenzi Mzee Msuya ambaye ndiye aliyeasisi hiyo master plan mwaka 83 akiwa mbunge, na alipomaliza muda wake hapo katikati pakawa na void, pakawa na utupu, yani hai miradi yote haikutekelezwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ndani ya kipindi hiki tumetekeleza hiyo barabara ninayokuambia ina jumla ya madaraja 21. Sasa hivi tunajenga daraja la 20 ili tuanze tu kuweka lami mji wetu wa Mwanga. Lengo ni kukuza mji wa Mwanga ili watu waweze kufanya biashara. Lakini pia tulikubaliana kwamba tumalizie mradi wa maji ambao umekuwa pending kwa miaka 19. Tunashukuru sana kwamba tulipomwendea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumwomba fedha kwa ajili ya kumalizia huo mradi, alitupatia na mradi ameuzindua yeye mwenyewe Dr. Samia mwezi Machi mwaka huu. Ni mradi wa zaidi ya bilioni 400, ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo Mwanga sasa ina maji ya uhakika, Mwanga ina hospitali ya wilaya, Mwanga ina jengo la halmashauri, Mwanga ina VETA, Mwanga ina hiyo barabara ya CD Msuya bypass na stendi ya kisasa tunaendelea kuijenga, na taa za barabarani tumeziweka. Tumeboresha na soko hapa la Alhamisi ambalo ni moja kati ya ugulio kati ya maeneo ambayo yanaongeza mzunguko wa fedha. Tumeweka taa pale kwenye ile soko, tumeweka choo ili vile vile watu waweze kufanya biashara kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Lakini bado iko miradi mingine mikubwa sana ambayo tumeikamilisha. Hapo nilikuwa nazungumzia miradi tu ya hapa mjini, na leo Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi kwenye barabara nyingine ya muhimu sana inaitwa Izungo Mandaka. Kulikuwa na tatizo la daraja hapo, ile daraja limejengwa na ile barabara imekwanguliwa na itawekewa changarawe, ndio itakayounganisha barabara inayotoka Same kwenda Moshi na hii ya CD Msuya bypass ambayo inapita hapo. Kwa kifupi, mji wa Mwanga utabadilika sana. Lakini bado katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Mwanga tumefanya mambo makubwa sana. Jambo la kwanza ni kwamba tumemalizia kata mbili ambazo zilikuwa hazina shule, kata ya Kivisini na kata ya Tola. Tumejenga shule ya sekondari mpya. Tumeongeza miundombinu ya kidato cha 5 na cha 6 kwenye shule 5 hapa, na miundombinu yenyewe sio miundombinu ya mchezo mchezo, ni miundombinu bora kweli kweli. Tuna mabweni mazuri ya mfano, tuna madarasa mazuri kama viwango vya chuo kikuu na vyoo vya kisasa. Kwa hiyo tumejenga miundombinu ya kidato cha 5 na 6 kwenye shule 6 hapa Mwanga. Kuna shule ya Nyerere Sekondari, kuna shule ya Msangeni, kuna shule ya Kigongoni, kuna shule ya Mtaasha Rose Migiro, kuna shule ya Kivisini na pia shule ya Vudoi hapa tumeongezea miundombinu ya kidato cha 5 na cha 6. Tumejenga mabweni kama 21 na bado mengine yanaendelea kujengwa pale shule inaitwa Kwangu Sekondari.
Tumejenga mabwalo ya kutosha, lakini pia tumepandisha hadhi chuo cha ustawi wa jamii kuwa chuo kikuu kishiriki cha ustawi wa jamii. Kwa hiyo Mwanga sasa kuanzia mwaka huu tutaanza kutoa digrii ya kwanza hapa toka wilaya hii Rungwe, tutatoa digrii ya kwanza ya ustawi wa jamii hapo Kisangani. Hifadhi ya Mkomazi. Hifadhi ya Mkomazi sisi tunapakana nayo, lakini tumekuwa tukiitazama miaka yote kama sio ya kwetu. Lakini kwa mara ya kwanza tena tuliahidi wakati wa kampeni za uchaguzi kwamba tutajenga lango la kaskazini la hifadhi ya Mkomazi ili watalii wakiingilia Same wawe na hiari ya kurudi kutokea Same au kutokea Mwanga, na pia wakiwa Mwanga wasilazimike kwenda Same ndio waingie kwenye hifadhi ya Mkomazi. Kwa hiyo tumejenga lile lango na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alilifungua hilo lango, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu. Sasa watalii wanaingia na kutoka. Na pia sasa tumezungumza na wenzetu wa Kenya. Nimefanya kikao na mbunge mwenzangu wa Taita Taveta kule Kenya, anaitwa John Okona Bwire, ni mwanasheria mwenzangu. Tumefanya mkutano na akaja huku tukafanya tamasha kule na wananchi wa Mwanga. Tulikuwa tuna raise fund kwa ajili ya wenzetu wa Kimasai walikuwa wanajenga kanisa kule, na tukakubaliana kwamba tuzungumze na serikali zetu ili upande wa Kenya pia kwanza wafungue hifadhi, wafungue lango la hifadhi ile ya Tsavo kule kwao, ili watalii wakitoka Tsavo waingie kwetu Mwanga, waingie Mkomazi, na wakitoka Mkomazi waingie kwetu Mwanga, waingie Tsavo. Lakini hiyo peke yake haitoshi, tukasema pia kwamba tujenge customs pale maeneo ya Toloa, kwa sababu tunapakana na wenzetu wa Kenya kwenye maeneo ya Toloa. Kwa hiyo tutajenga pale customs, na tuliwasilisha hilo mbele ya Waziri Mkuu, akatoa maelekezo pale kwa wenzetu wa uhamiaji na TRA kwamba waangalie uwezekano wa kutengeneza customs pale, kwa sababu ukiwa Arusha unataka kwenda Kenya unapita Namanga, ukiwa Moshi unapita Holili, unapita Tarakea, lakini kwetu Mwanga tulikuwa hatuna access ya kuingia na kutoka Kenya. Tunataka hiyo itengenezwe pale hiyo customs, na tunaamini kabisa kwamba sasa hivi tunaomba kuchaguliwa tena. Na nitakapochaguliwa tena na kwa vile Dr. Samia Suluhu Hassan yeye anachaguliwa tayari, mimi bado napambana na wananchi, lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan tulishamaliza. Na mimi nikiingia nina hakika ni rais ambaye ni msikivu, na mimi sijawahi kupeleka ombi lolote ndani ya miaka yangu mitano la mradi wote ile likakataliwa. Kwa hiyo hata sasa na hakika hiyo customs pale tutaijenga. Lakini pia jambo lingine ambalo mimi naona ni kubwa sana ni kwamba tulikuwa na changamoto hapa ya uchumi wetu kwa sababu hatuna mazao ya biashara, na pia hii hali yetu ya ukame inafanya kilimo kiwe kigumu. Kwa hiyo tukaingia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ndani ya kipindi cha miaka mitano tumepata takriban bilioni 22, 23 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya umwagiliaji. Tuna kambi ya tuna skimu ya umwagiliaji inaitwa kambi ya Swala kwenye kata ya Kiria. Tumepata bilioni 1 na milioni 64, wanaimalizia vizuri ile skimu na kuweka barabara ndani na kadhalika. Na skimu inaitwa Kivulini tumepata bilioni 4.8 kwa ajili ya kuendelea kuiboresha. Lakini tunajenga skimu mpya eneo la Kigonigoni ambayo tumepata bilioni 16.784 na mkandarasi yuko site sasa hivi. Na skimu hii kwa kweli nimewaomba sana wanamwanga kwamba tuchangamkie pale. Mimi wananchi wa Kigonigoni nawashukuru sana baada ya kuwaletea huu mradi wamenipa zawadi ya shamba la eka 5. Kwa na mimi ni mkulima wa Kigonigoni. Tumezungumza na bodi ya sukari. Bodi ya sukari wamekubali kutuletea zao la miwa sukari. Kwa hiyo tutalima miwa ya sukari. Kwa nini nataka tufanye hivi? Kunapokuwa na umwagiliaji tayari una hakika utavuna, lakini unaweza ukavuna usipate soko. Kwa hiyo tutakuwa tunalima kilimo cha mkataba na wenzetu wa TPC na kiwanda cha Kilimanjaro Biochem hapa Mwanga ambacho kinatengeneza spirit. Mkulima atakuwa na hakika hata akikopa hela benki kwamba atavuna na atauza. Haya ni mapinduzi makubwa sana ambayo kwa kweli serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea Mwanga ndani ya kipindi hiki. Sasa katikati ya mambo yote haya, na hapo nimezungumza machache sana, yako mengi mno. Yako mengi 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 kupita kiasi. Katikati ya mambo yote haya pia tumepata mwitikio wa sekta binafsi. Kwa sababu sekta binafsi huwa haiendi mahali palipolala. Mahali pakichangamka na uongozi ukiwa bora, uongozi shirikishi, sekta binafsi huwa inachangamka, inaingia. Sasa sekta binafsi imeingia, imefanya mambo makubwa sana kwenye wilaya yetu ya Mwanga. Kwanza, hoteli zimeongezeka. Hapa tulipo ni hoteli ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ni mahali pazuri, pana malazi safi. Pale ng'ambo kuna hoteli inaitwa Star Lodge, malazi safi. Mlimani kule kuna hoteli inaitwa Dongodo ambayo ukiwa pale unaona Kenya kwa Chini namna hii, taa zikiwashwa kule Kenya, unaona ni sehemu nzuri sana, unatazama ziwa Jipe lote kwa ujumla. Kwa hiyo imejengwa Tanga, ni itikio la private sector. Lakini ukienda kwa Koa kuna profesa anaitwa Profesa Ngoma, ni profesa wa kwanza Afrika Mashariki na ya Kati wa magonjwa ya saratani, na alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa Ocean Road Cancer Institute. Wamejenga hospitali ya kibingwa pale Koa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuifungua mwezi Aprili. Kwa hiyo tuna huduma za kibingwa pale za saratani na magonjwa mengine. Na mimi nataka niwaambie wananchi, wanamwanga na wananchi wote kwa ujumla kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekazania sana swala la bima ya afya kwa wote, ambayo ndio suluhisho la matibabu kwa Watanzania. Na mwaka huu tumepitisha sheria. Kwa mpango huu utakapokamilika, kila mtu ataweza kuingia hospitali yote ile ambayo anaitaka. Kama ni hospitali, hakutakuwa na hii hospitali ya kulipia na hii sio ya kulipia. Ukiwa na kadi yako ya bima ya afya unaingia. Kwa hiyo kwa kweli ndani ya miaka hii tumefanya mambo ambayo ni ya kihistoria. Ndio maana mimi ninawaambia wanamwanga kwamba Tanzania imeamua kwenda na dunia inavyokwenda. Dr. Samia ameamua kwenda na dunia inavyokwenda. Dunia sasa hivi inafanya mambo makubwa, sio mambo madogo madogo tena yale ya kutegemea jembe la mkono na kuandika kwa mkono na kadhalika, na ni mambo makubwa. Teknolojia imepaa, uzalishaji umepaa. Ndio maana sasa serikali ya awamu ya sita nayo imeingia na miradi mikubwa kitaifa, mnaijua yote, reli ya kisasa, bwawa la Mwalimu Nyerere, madaraja makubwa na kadhalika. Sasa na sisi Mwanga tumedaka hapo kipande chetu, tukafanya miradi mikubwa ndani ya muda huu, mingine iko kwenye hatua zingine za ukamilishaji. Ndio maana ninasema kwamba kwa mimi ambaye nimecheza uwanja mmoja na kocha wangu Dr. Samia, yeye akafunga magoli mengi na mimi nikafunga ya kwangu ya Mwanga, ni dhahiri kabisa kwamba Mungu atawaongoza wanamwanga waniongeze kipindi kingine ili niendelee na Dr. Samia kukamilisha miradi hii na kubuni miradi mingine mikubwa mipya ambayo nisingependa kuanza kuisema hapa sasa hivi. Mambo mengi ambayo nilikutana nayo ndani ya kipindi hiki tuliweza kuyatatua kutokana na ushirikiano. Tulipata bahati nzuri sana kwamba hapa Mwanga hata viongozi wale wa kuteuliwa ambao tumeletewa wote ndani ya kipindi changu wamekuwa ni viongozi ambao wana nini wanasema wana weledi na wana utashi wa kutaka kuiona Mwanga inasonga mbele. Kwa hiyo nyingi tumezitatua. Lakini of course changamoto kubwa ni swala la uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Na sasa hili tumejaribu kupambana nalo kwa kuongeza taasisi kama nilivyokuambia, kwa sababu taasisi zinatengeneza ajira. Lakini pia labda tija katika shughuli mbalimbali za uchumi kama masuala ya mifugo na nini, tusingependa kuona watu wetu wanafuga kizamani, ile ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anasema kwamba mkulima anakonda na ng'ombe anakonda. Tumepambana sana kujaribu kuongeza tija, na hapa mwisho mimi nashukuru sana kwamba tumefanikiwa jambo moja kubwa sana. Wilaya ya Mwanga ina mifugo mingi sana. Kwa hiyo tulikuwa na mnada mmoja pale Mgagao, mimi naita mnada wa kitaifa kimataifa kwa sababu watu wanakuja mpaka kutoka nje ya nchi. Sasa mwaka huu tumefungua mnada mwingine hapa Kileo, hapa kama kilomita 5 tu kutoka mpakani na Kenya. Na huu tunauita wa kimataifa kwa sababu watakuwa wanakuja sana wenzetu kutoka Kenya kwa ajili ya ule mnada. Ni mnada wa kisasa, una maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa miundombinu mbalimbali kama ya malazi, ya chakula, taasisi za fedha na kadhalika. Sasa bado mimi niliona kwamba hiyo haitatatua tatizo la tija kwa mkulima, kwa sababu hatutaki kwenda kuuza ng'ombe wanaotembea kila siku. Tungetamani pia kuuza hata mazao ya mifugo. Kwa hiyo alikuja Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa mifugo na uvuvi, tukamuomba kwamba Mwanga tupate kiwanda cha kuchakata mazao ya mifugo. Amekubali na akatuahidi kwamba kati ya viwanda vitano vitakavyojengwa kwenye bajeti ijayo, na ndio maana ninang'ang'ania kurudi madarakani nimalizie kazi kama hizo. Kati ya viwanda vitano vitakavyojengwa kwenye bajeti vilivyotengewa fedha kwenye bajeti ijayo, kiwanda kimoja kitajengwa Mwanga. Sasa kuchakata mifugo maana yake nini? Maana yake ni kuprocess nyama, ichinjwe kwa ubora, itengenezwe, iuzwe ndani na nje ya nchi. Na nyama yetu ya Tanzania ina soko kubwa sana, hasa Mashariki ya Kati, Middle East. Lakini pia kuchakata maziwa, kwa sababu hiyo ni mazao ya mifugo pia. Huku milimani wanafuga sana ng'ombe wa kisasa, lakini ufugaji ulishuka kwa sababu ya kukosa soko. Sasa awamu hii inayokuja, mwaka ujao wa fedha, tunajenga kiwanda, kwa hiyo soko la maziwa litapatikana, watu waendelee kufuga na kufuga kule Tunaongeza pia hali ya mashamba yanaboreka kwa sababu mbolea ile ya ng'ombe, na sisi tunapenda kilimo hai, hatupendi kilimo cha kutumia mbolea za kemikali. Kwa hiyo tukishaleta soko la maziwa, watu watafuga ng'ombe, wakifuga ng'ombe mashamba pia yatastawi kwa sababu tutapata mbolea. Na cha tatu of course ni ngozi. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa tumeongeza tija kwa kiasi kikubwa sana kwa mfugaji na mkulima wa Mwanga. Changamoto nyingine ambayo imekuwa ikitukabili ni swala la magugu maji. Mwanga ina vyanzo vya uvuvi viwili, kimoja huku Lang'ata, huku bwawa la Nyumba ya Mungu, na kingine Ziwa Jipe. Na samaki wetu wanaotoka haya maeneo ni watamu sana. Wewe fikiri Mwanza pamoja na samaki wote walioko Sato na tilapia na Sangara, lakini bado samaki wetu wanasafirishwa kwa matenga mpaka wanafika Mwanza na wanauzwa kwa sababu ya ladha. Sasa Ziwa Jipe karibu linafunikwa sasa, eneo la upande wa kwetu Tanzania linaishia kwa magugu maji. Lakini tumepata fedha kwa ajili ya kuondoa yale magugu maji, na tayari sasa hivi tunasubiri hazina tu atuletee fedha ili tuanze hiyo kazi, lakini zilishatengwa kwenye bajeti tayari. Lakini la pili ni kwamba hii miradi ya umwagiliaji tunayoanzisha tambarare ya Mashariki, kwa sababu tumepata hizo bilioni 16.784, kazi imeanza, lakini hapo hapo tumeanza kusurvey mradi mwingine wa umwagiliaji. Tunataka maji yanayotoka milimani yanaposhuka yasiende Ziwa Jipe yakiwa na udongo wake, tuyatumie kufanya umwagiliaji, yanayobaki ndio yaende huko. Hiyo itafanya sasa magugu maji tutayaondoa na hayatarudi tena, kutokana na kwa sasa maji yanayoingia kule yatakuwa ni maji yasiyokuwa na udongo na nani na mbolea. Kwa hiyo tunang'ang'ania kupambana na magugu maji, kwanza ile uchumi katika maana ya tuendelee kukua vizuri na kupata mazao ya samaki, lakini pia ile Ziwa Jipe ni moja ya vyanzo vikubwa vya maji yanayokwenda Nyumba ya Mungu kwenye mradi wetu mkubwa wa Same Mwanga Korogwe. Kwa hiyo tusipolilinda lile, ina maana hata huu mradi ambao unalisha maji Mwanga yote Same mpaka Korogwe unaweza ukapata shida kidogo. Lakini kwa vile tumeshapata fedha na utashi mkubwa wa serikali ya awamu ya sita kufanya hiyo kazi, mimi sina mashaka, ni swala la muda tu, tutamalizana nayo.